الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أحل لعباده الطيبات من الرزق وحرم عليهم الخبائث ما ظهر منها وما بطن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، نهى عن كل مسكر ومفتر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المؤمنون، enyi viumbe watukufu waumini, laqad karrama Allahu subhanahu wa ta'ala al-insana bil-aqli. Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu mwanadamu tofauti na viumbe wote aliyoumba kwa kumzawadia kumpa akili. Wabihi yumayyiz baina alkhairi wa sharri, na kwa akili hiyo mwanadamu anapambanua kujua kheri na shari yake. Wadhari wan-nafi, na kwa akili anajua hili lina madhara na hili ndio lenye manufaa. Akili ndio msingi wa yote hayo. Wa hifdhul aqli ahadul kulliyati al-khamsa allati harramat jami'u shara'i samawiyya, na kuhifadhi akili ni miongoni mwa mambo makuu matano ambapo sheria kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa vitabu vilivyotangulia mpaka Qur'ani tukufu imeharamisha, imetukuza, imejalia au sheria zimeharamisha yale yote ambayo yanapelekea kuifisidi na kuiharibu akili hii. Hifdhul aqli, kuhifadhi akili, ahadul kulliyati al-khamsa, ahadul kulliyati al-khams allati harramat harasat jami'u shara'i al-samawiyya, ambapo sheria zote kabla Nabii Muhammad na Muhammad mwenyewe sallallahu zimefanya pupa sana, kuhimiza sana kuhifadhi, ala almuhafadhati alaiha, kuhifadhi akili hizo. Wa harramat bal harramat kulla man ya'tadi alaiha au yusiu ilaiha, zimeharamisha sheria ya Uislamu na ziko kabla ya Uislamu, na si tu kuharamisha kile ambacho kinaifisidi akili, bali kila yule ambaye anayetumia kwa namna moja ama nyingine kitu hicho ambacho kinapelekea kufisidi kwa akili, basi naye ni miongoni mwa wale ambao sheria imewekea hukumu mbaya sana dhidi yao. Fabil aqli yufakiru al-insanu fi ayati llahi, kwa akili sasa mwanadamu anatafakari maumbile na dalili za Allah subhanahu wa ta'ala katika mwili wake na ulimwengu kwa ujumla, kiasi ambacho anafika kumpwekesha na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Yufakir al-insanu fi ayati llahi wa yatawassal bihi ila tauhidi llahi subhanahu wa ta'ala, na anafika kumwelewa Allah na kumtukuza na kumpwekesha kwa inavyostahiki kwa sababu ya neema ya akili ambayo Allah tabaraka wa taala amempa. Wa bihi yakhtari'u wa yunjiz, na kwa akili mwanadamu anabuni mambo mengi kisha anaweza kuyatekeleza kwa akili hiyo. Ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah, enyi watukufu wa Islam, wal aqlu yahmilu al-insana ala an yatahalla bil fadail wa yatakhalla an radhail. Akili inamfanya mwanadamu aweze kujipamba na tabia nzuri kabisa na kujiepusha na yale yote ambayo ni mabaya. Yote haya yanafanywa na akili. Walidhalika qad dhamma Allahu alladhina la yaqiluna waja'alahum fi martabatin aqalla min martabati al-insani. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, wale wote ambao Allah amewaruzuku akili halafu wasitumie akili kwa kuyafuata, kwa kuyafanya yale ambayo akili inawaelekeza wayafanye, basi Allah tabaraka wa taala kawashusha chini kuliko waliokuwa chini, kawafanya wamekuwa ni duni kuliko hata wanyama. Allah kawafanya wale wote ambao akili zao wanazo lakini hawazitumii vyema akili zao. Walaqad naha Allahu an ta'ati ma yukhilu bil aqli wa yu'attiluhu sawa'un kana mukhaddiran au muskiran. Allah tabaraka wa taala amekataza na kuharamisha yale yote ambayo yanaifisidi akili na kuiondosha kabisa, sawa sawa ikiwa haya ni madawa ya kulevya au ikiwa ni ulevi wa kawaida. Warattaba ala dhalika haddan radia, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka juu ya hilo hukumu ambazo iwapo zitatekelezwa hukumu hizo, basi zitazuia mambo haya kuweza kufanyika. Wa uqubatan zajira, na Allah tabaraka wa taala ameweka adabu maalum ambayo inakuwa sasa ni kemeo kwa wote ambao hawajaingia wasiingie, na walioingia haraka sana waweze kuacha jambo hilo. Wa harrama Allahu taala kulla man yukhamiru al-aqla wa yu'tihi min wa yughatihi min mukhadiratin wa muskiratin, bali Allah tabaraka wa taala ameharamisha kila ambacho kinaifanya akili kuwa pumbavu isiyoweza kujielewa na kinapelekea kuifunika kabisa ikawa akili haipo kabisa, miongoni mwa madawa ya kulevya pamoja na ulevi. Min ayi madati sun'a wa bi ayi ismin sumia, kwa namna ilivyotengenezwa haya madawa ya kulevya au pombe na kwa jina ambalo limeitwa, basi Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Qala Allahu taala fi surati al-Maida al-aya rakamu 90, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Allah anasema enyi mlioamini, anazungumza na watu wa imani. Kama kweli nyinyi mmeamini, amantu billahi rabban, mmemwamini kwamba Allah Mola mtukufu ndio muumba na ndio mlezi wetu, wa bilislami dinan, na mmeamini kwamba Uislamu ndio njia sahihi ya maisha, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya, na Mtume Muhammad ni mtume wake na ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu. Mmeamini hayo? Allah anasema innamal khamru, hakika ulevi wa aina zote, hakadha bil alf wa lam lil istighraq, innamal khamru, ulevi kwa aina zote, ulevi wa tende, ulevi wa papai, ulevi wa aina yote itakayofanywa, na ulevi wa unga, koke na mfano wake, aina zote za ulevi. Wal maisir, Allah tabaraka wa taala akasema pamoja na kamari, wal ansab, pamoja na masanamu, wal azlam, pamoja na mizimu au ramli, rijisun. Mambo haya yote mwanadamu ajue kwamba ni najis, tena min amali shaitani, haya yote ni matendo ya shaitani. Kwa hiyo yeyote utakayemuona anashiriki katika mambo haya kwa namna moja ama nyingine, iwe yeye ndio mtumiaji au yeye ndio mwagizaji au yeye ndiye ambaye ajenti mkubwa masuala haya, ajue kwamba anafanya ibada ya shetani. Fajtanibuhu, basi jiepusheni, la'allakum tuflihuna, ili muweze kufanikiwa, si tu kuipata akhera yenu vizuri, lakini pia dunia yenu, ili muende vizuri na mfanikiwe. Basi jiepusheni na mambo haya yote. Haya ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akituambia sisi ambao tumesema tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa harrama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pia ameharamisha Mtume wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, kulla mukhaddirin wa mufattirin wa muskirin. Ameharamisha Mtume kila kinachoitwa dawa, madawa ya kulevya, iwe madawa haya ni ya kubuya au kwa njia ya sindano na mfano wake huo, au muskirini ambacho unakinywa, mahma kana nauuhu, vyovyote itakapokuwa aina yake, basi Mtume Muhammad salama ameharamisha naye katika maneno yake matukufu aliyozungumza. Wa mahma kanat sifatuhu, vyovyote itakavyokuwa sifa yake, sawaun kana mashruban, ikiwa jambo hili la ulevi mtu anakunywa, au makulan, au anabwia, wa sawaun akana sailan am jamida, ikiwa ni kutirika au kitu kimekauka kikavu anakitafuna, yote ni sawa sawa kwa aina zake zote. Maana Muislamu atafika pahala atasema, ah, mirungi bwana, hii ni halali, haikutajwa. Hapana, kila chochote kile chenye namna hiyo kwa maana ya kulevya na kuitoa akili ya muumini au Muislamu au mwanadamu, basi vyote hivyo vinaingia katika uharamu. Failatu tahrimi hiya al-iskar, chopelekea kuharamisha ni kule kulevya na kuiondosha akili ya mwanadamu katika hali ya ukawaida wake, wa ghiyabu al-aqli bih, na kule kuondoka akili. Hicho ndicho ambacho kilichokusudiwa, kwani Mtume Sama anasema katika hadithi maarufu, fa inna kulla muskirin haramun, kwa kila chenye kulevya basi ni haramu. Wama askara kathiru fakhalilu haram, kinacholevya ambacho ni kidogo basi na wingi wake pia ni haramu, si tu kwa uchache, muhimu kinalewesha, basi hicho kitakuwa ni haramu. Wama askara kathiruhu, kinacholewesha kwa wingi wake, fakhalilu haramu, pia na uchache wake itakuwa ni haramu. Fa an Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha qalat, anasema mama huyu, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin wa mufattirin. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi wal Hafidh fi al-Fath. Anasema mjumbe wa Allah amekataza Mtume Muhammad salama kila chenye kulevya, kila chenye kunyong'onyeza mwili wa mwanadamu, basi Mtume salama ameharamisha kitu hicho. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qadima min Jaishan wa Jaishan min al-Yaman, kutoka Jaishan na Jaishan kutoka Yemen. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sharabin yashrabunahu, akamuuliza Mtume kinywaji ambacho wao wamezoea kikinywa, bi ardhim, huko ardhini kwao, mina dhurra, kinatengenezwa kutokana na mtama au mahindi mfano wake. Yuqalu lahu almizru, jina lake wanaita wao wanaita mizru. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza amuskirun huwa, je, hicho kitu kinalewesha? Qala naam, bwana akasema ndiyo, kinywa kinalewesha hicho. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kullu muskirin haramun, kila chenye kulevya ni haramun. Inna ala Allahi tabaraka wa taala ahadan ilaina liman yashrabu almuskira an yasqiyahu min tinatil khabal. Anasema hadithi ya kwamba hakika Allah ametoa ahadi kwetu sisi kwa yule anayekunywa kile ambacho kenye kulewesha, atamnywesha kutokana na tinatul khabal. Lugha hii masahaba ikiwashughulisha kidogo. Qalu, akasema ya Rasulullah, wama tinatul khabal, ni nini tinatul khabal? Qala, akasema araqu ahli nari, ni jasho la watu wa motoni, au usaratun ahli nari, au ni usaa wa watu wa motoni. Kwa yule ambaye anayetumia aina yote ya ulevi, basi ahadi ya Allah kwa mtu wa aina hiyo atanyweshwa jasho au usaa, na jasho la watu wa motoni ndio usaa, hakuna kingine, kwa sababu yeye anaungua na kuungua kwake ngozi inaiva, atatoka jasho, atatoka usaa. Usaa huo ndio kinakuwa kinywaji rasmi cha mtu ambaye katika ulimwengu huu amekuwa akiishi na akitumia madawa haya ya kulevya katika ulimwengu huu. Ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah, walau aradna an nuaddida adrara hadhihi alafat la tawala bina almaqam, kama nataka kuangalia Madhara ya utumiaji wa madawa haya ya kulevya sambamba na ulevi wa kawaida, kwa hakika madhara yake ni mengi sana, tutaweza kukesha katika hilo. Walakin nadhkuru ala sabili mithali la alhasri, tutataja kwa njia ya mfano tu, siku yataja yote kama ifuatavyo. Awalan, madhara miongoni mwa madhara ya ulevi, kutumia ulevi kwa aina zake zote, hiya sababu lidhafi liman fi nafsi lmumin, ni sababu ya kuiviza na kuishusha imani yake ya muumini hapa duniani. Yani kadiri anapotumia vitu vya aina hii kwa namna hii yote ile, basi inapelekea imani yake kushuka, na kile imani ikishuka, basi inakwenda kuteketea. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zana wa shariba al-khamra nazaa Allahu minhu al-imana kama yakhlahu al-insanu al-qamisa min ra'sihi. Anasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie yake, ya kwamba yote atakayezini na akanywa ulevi kwa namna yake, Allah atamuondoshia imani kama vile ambavyo mwanadamu anapoiondoa kanzu yake kwenye mwili wake, hivyo ndivyo inavyokuwa kwa mlevi wa aina yoyote ile. Thaniyan, dhara jingine la pili, yudhhibu alhaya walmurua washahama. Ulevi unaondosha haya kwa mwanadamu, unaondosha utu kwa mwanadamu, unaondosha ile heshima yake kwa mwanadamu. Falghira min nafsi mutaatiha wa mudminha, na hasa kwa yule ambaye yeye ndo anatumia hiyo madawa ya kulevya au ulevi au mnywaji ndo zaidi. Wa an Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu qala awsani khalili, kanihusia mimi kipenzi changu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tashrabil khamra, e bwana wewe achana na ulevi kwa aina zake zote, fa ina miftahu kulli sharrin, kwani ulevi ni ufunguo wa kila shari. Rawahu Ibn Majah, isnadun hasan. Wa thalithan, na madhara ya tatu, tasaddun an dhikrillahi wa ani salah wa tajlibu ghadaba rabbi subhanah. Ulevi mara nyingi sana unamzuia mtu na kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, na ulimwengu huu ukiwa mbali na Allah manake nini? Wewe uko na shetani. Kwa hiyo inamzuia mtu kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, inamzuia mtu kufanya ibada kama kawaida, lakini pia ulevi unampelekea mtu kughadhibikiwa na Allah subhanahu wa taala, wa tadu min rahmati, na kufukuzwa kabisa katika rehema zake, kama vile ambavyo unafurutisha chuki baina ya jamii. Mara nyingi jamii ambayo imekithiri ulevi kwa aina zake zote, basi kwa hakika chuki baina yao, uhasama baina yao unakuwa ni mkubwa sana katika maisha yao binadamu katika hali ya kawaida. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu anasema Al-Maida aya nambari 91, innama yuridu shaitan an yuqa bainakum al-adawa wal baghdha, hakika si vinginevyo shetani anakusudia kuleta baina nyinyi uadui na chuki, fil khamri wal maisiri, kupitia ulevi na kamari, wayasuddakum an dhikrillahi, na akuzuni nyinyi na kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ani sala, na nyinyi msimwabudi vyema Allah tabaraka wa taala. Fahal antum muntahun, je, nyinyi hamkomi na jambo hilo? Watukufu waumini, jambo ambalo linaloshangaza na kuumiza katika zama za leo kwamba swala hili limekuwa ni kama maji ya kunywa. Zanzibar ile ambayo tulikuwa tukitarajia sivyo ilivyo hivi sasa. Ulevi umejaa kila kona, madawa ya kulevya yameenea kila kona. Nani anayefanya kazi hii? Hivyo yuko Joni anaingia na kuleta madawa haya? Hivyo yuko Joni ambaye ndiye ambaye anayeeneza madawa haya? Ukiangalia wanayefanya haya wote ni wale ambao wamesema la ilaha illa Allah. Sasa tunaelekea wapi? Sisi ni waumini wa aina gani? Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه يغفر لكم ودعوه يستجب لكم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله Subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja watukufu, inna hukumatana ar-rashid tubadhil qusara juhdiha fi muharabati intishari al-mukhaddirat wama ashbaha dhalika. Ndugu watukufu wa Uislamu, serikali yetu kwa sasa imekuwa na juhudi binafsi ya kupiga vema, ya kupiga vita na swala zima la kupingana na kuondosha madawa kulevya katika jamii yetu. Ni hatua nzuri sana ambayo yafaa kuungwa mkono sisi waumini. Sisi ndo wenyewe katika masuala haya. Kwa hiyo ikiwa kiongozi wa nchi hii chini ya uongozi kabineti yake ambaye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hafidhahullah wa raa, na wasaidizi wake, naibu wake wa kwanza, naibu wa pili, Allah wote awahifadhi na awape nguvu. Wote kwa pamoja wataka sisi tushirikiane katika swala zima la kupambana na mazingira haya. Basi kila mmoja hakikishe kwamba naye kwa nafasi yake anatumia mwanya huu kuweza kupingana na mazingira haya. Kwani Muislamu usiseme jambo hili si langu, anafanya fulani. Hakika adhabu ya Allah inapokuja haitomsibu yule tu ambaye ameshiriki jambo lile, bali sote tutakuwepo katika ushirika huo, madhali tunaona na tuna nafasi ya kutetea au kuzuia, tukaona tuachie kwa sababu ni wangu, rafiki yangu, mwenzangu. Hapana, wattaku fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, iogopeni adhabu ambayo ikija haiwapate wale tu wanaodhulumu, sie sote tutaingia hapo. Kwa hakika jambo hili watu wengi limewahusisha. Yawezekana mimi na wewe tukatumwa katika swala hilo, na kama hau moja kwa moja, basi jambo la kujua na ukawa una uwezo wa kuzungumza au kusema au kupeleka taarifa pahala ukanyamaza kimya, basi wewe unakuwa miongoni mwa hao. An Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la'ana Allahu al-khamra, Allah ameilani pombe, Allah amelani ulevi kwa aina zake zote. Washaribaha, na yule anayeunywa ulevi huo kwa namna yake. Wasaqiyaha, na yule ambaye anayefanya kazi ya kunywishiza watu ulevi huo. Wabaiaha, na yule muuzaji. Wa mubtaaha, naye mnunuaji. Kuna wakati mwingine mtu anauza atumii, hanywi, au mtu anamnunulia mtu mwingine. Wote hao wameingia katika hilo. Kuna watu kawaida yao ni kufandi, kuwafanya watu watumie vile vitu kwa maslahi yao binafsi. Ana mtu hana kitu, lakini anajua huyu nikimsupport, nikampa nguvu akanunua haya madawa ya kulevya akayatumia, jambo langu atanifanyia, basi naye anafanya hivyo, na wewe umeingia katika jopo hilo umo. Waasiraha, na yule ambaye anatengeneza. Wa mu'tasiraha, na anayetaka kutengenezewa. Wa hamiluha, mbebaji wake wa ulevi huo. Wal mahmula ilaihi, na yule anayebebewa na kuletewa. Wote hao wameingia katika jopo hilo. Hadith sahihi, rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi na wengineo. Watukufu waumini, sisi ni waja ambao tumeumbwa, lengo letu la kuumbwa ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maisha haya ni maisha ambayo tupo kwa ajili ya Allah na kwa muda maalum. Sisi sote tutaondoka. Kwa hivyo kila mwanadamu kukicha, tafakari safari yako ambayo hujawekiwa ni lini.
Ni wakati wote na saa yote. Basi weka bajeti ya kifo kwamba utakufa, na ukiliweka hili mbele katika maisha yako, basi haya yote utakuwa naye makini sana, hautodharau, kwa sababu unajua wewe wakati wote utaondoka hapa duniani. Ndio maana Mtume akasema, akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni sana kukumbuka huyu mkata starehe, naye ni mauti. Ama mauti kiweka kando pembeni, utafanya kila aina ya balaa na utakwenda mbele ya Allah hali ya kuwa umekula hasara. E mwanadamu, adunia dar fana, huu ulimwengu tu ni sehemu tu, ni jumba lenye kuisha, wakati wote utaondoka. Usihadaika na cheo ulichokuwa nacho, usihadaike na afya uliyokuwa nayo, usihadaike na mali uliyokuwa nayo, usihadaike na afya njema uliyokuwa nayo. Vitu vyote hivyo utaondoka na utaviacha hapo duniani. Kwa hivyo kaa, tafakari, fanya maamuzi, fanya maamuzi kutoka hivi sasa. Wewe ni mja ambaye wakati wote utaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت، ونسألك الشهادة عند الموت. يا رب نسألك الشهادة عند الموت. يا رب مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.